Nilikutana na mtu mmoja anaitwa Abbas Mgaza, mpige picha wetu hapa, ambaye na akawa anauliza swali wangu, akaniambia Mkule, hebu nisaidie kuuliza. Kuna watu pengine wanamwangalia Fei kwa kawaida. Hivi ukiwekewa Fei ukawekewa na Aziz Ki this time pamoja na Ahoua, unaondoka na nani? Nikamwambia mimi naondoka na Feisal sana.
Yaani sasa kwa msimu huu
Muda mwingine pasipoti inakuponza.
Eh?
Muda mwingine pasipoti inakuponza.
watu wanakufikiria kama mwenzao tu.
Huyu inamponza passport.
Wachezaji.
Yaani kuna wachezaji wetu wengine wanaponzwa na pasipoti wanazomiliki. Yes, ni raia wa Tanzania.
Yaani winga.
Kwa kuna mwingine ana hold passport ya taifa lingine kubwa.
Lakini swali langu alivyoniuliza Bwana Mgaza na nilivyomjibu, mnakubaliana na mimi
Yeah,
Yaani
Aziz
tunakubaliana.
this time?
Ahoua na
wewe unataka tu twende,
Ahoua, Azizi na Faisal.
Faisal.
mimi jibu langu litakuwa ni passport.
Wewe vipi bwana,
Sasa passport vipi?
Bwana George bwana.
pasipoti ni aje?
Wenye kuelewa wamenielewa kwamba Feisal anachukuliwa kawaida, si ana passport ya Tanzania.
Bwana.
Sasa kwa mfano Feisal angekuwa na passport ya Ghana au Nigeria.
Lakini he the best.
Ila lazima tuwaambie watu na hatutakiwi kusema kwa kuweka mafumbo.
Wewe hujaelewa. Hapana, wewe hujanielewa. Ndio maana unashindwa kujibu.
Mimi nimekuelewa.
Kama umenielewa basi mjadala haupo, kwamba sio liko wazi kwamba
Wewe unashindwa kufungua kabrasha lako.
Kwamba Faisal ni bora msimu huu kuliko Azizi pamoja na
Mbona kama unasema sema
Kwa msimu huu?
Jean Charles. Yeah, of course.
mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi Faisal ni bora kuliko hao wawili ambao tunasema.
Mi
Overall Aziz na Faisal, achana tu na performance ya hivi karibuni. Muda wote Faisal na Aziz unaondoka na nani?
Faisal na Azizi.
Muda wote achana na hichi cha msimu huu.
yani sema Azizi akiwa kwenye form yake, wote wakiwa kwenye form zao.
Kila mtu kwenye piki yake.
Mimi naondoka nao wote.
Huyu unaona sasa, huyu kumbe ndo passport huyu.
Kilichobadilika
Mimi naondoka nao wote.
Huyu passport.
Naondoka nao wote. Lakini naweza nikaenda kwa Fei nikamuongezea asilimia. Lakini hazitomzidi sana Azizi Ki.
Stefan.
mimi Mkule, msimu huu kuna kitu ambacho kimebadilika kwa Faisal.
Ndio.
Na nadhani msimu uliopita mpaka kufikia sasa hivi idadi ya mabao ambayo alikuwa ameyafunga Faisal yalikuwa ni mengi zaidi ya haya aliyofunga. Lakini msimu huu unaona namba za assist zimekuwa kubwa kwa maana ya assist 7 na magoli yamekuwa 4. Sasa ukijaribu kutizama Azam namna ambavyo wanacheza sasa hivi, ni timu ambayo mara nyingi sana wanapenda kushambulia kupitia kwenye maeneo ya pembeni ya kiwanja. Yaani utaona kwenye eneo la pembeni ndiko ambako wanajaribu kucombine na kutengeneza nafasi kutoka kwenye ile eneo, kwa maana ya winga, kiungo wakati ambaye mara nyingi anakuwa Faisal pamoja na fullback wa pembeni. Lakini kwenye upande mwingine huwa inakuwa ni Saadun ambaye mara nyingi anakuwa ndio kama namba 9, anacombine na winga wa upande mwingine pamoja na fullback mwingine. Sasa hiki ni kitu ambacho mara nyingi kimekuwa kinatoa nafasi ya kati ya Faisal au Saadun, huo upande ambao Azam wanakuwa muda huo wanashambulia nao, mmoja ambaye anakuwa hayupo kwenye huo upande ndiye ambaye anaenda kufanya movement kwenda kwenye box. Yaani kwa mfano Saadun yuko kwenye upande wa kulia, amecombine na wachezaji kama wawili kwenye huo upande. Faisal utamuona anaenda kwenye eneo la box. Lakini kama Faisal amecombine kwenye upande wa kushoto, Saadun utamuona ameenda kwenye eneo la box la mpinzani. Sasa ukijaribu kutizama kwenye msimu uliopita, mara nyingi sana Faisal alikuwa free sana kufanya movement kwenda kwenye box. Yaani haijalishi ni muda gani utamkuta yupo kwenye box anasubiri zile chances ambazo zilikuwa zinatengenezwa. Sasa kwa mtindo huo lazima utaona mara nyingi yeye atakuwa anatengeneza zaidi assist kuliko mabao, kutokana na kwamba mara nyingi zinaweza zikawa touches zake wakati timu inashambulia zinakuwa ziko nje ya box kuliko ndani ya box. Kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo aina ya mashambulizi ya Azam yanavyotokea msimu huu kuna utofauti mkubwa sana na msimu uliopita ambapo Yusuf Dabo alikuwepo.